E bwana, unaposikia usajili sasa hivi, mnyama Simba Sports Club leo ameshusha kitasa, wanakwambia toa mtu kuweka mtu. Simba usajili wake ni wa kutumia akili kubwa mno, wanakwambia watu wenye IQ kubwa mno ya usajili ndio wanafanya usajili mwaka huu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unaweza ukaona ya kwamba timu ya wekundu wa Msimbazi viongozi wake, unaweza ukaona kama mbona kama wamepoa hivi kwenye usajili, mbona hatusikii taarifa zozote za usajili ndani ya Simba, mbona hatuoni wachezaji ambao labda wanatambulishwa kwamba huyu tayari tumeshamuingiza kwenye Simba msimu huu, tumeziona thank you, lakini hatujaziona welcome Simba. Nikwambie tu huo utambulisho wa Simba safari hii kuna shuka vyuma vya maana kwelikweli. Tetesi zimekuwa nyingi, lakini kwa taarifa ambayo niko nayo, Simba inashusha vitu sio mchezo. Sasa mmoja kati ya wachezaji ambao walishawahi kufanya makubwa katika ligi ya Afrika ya Kusini 2021, mmoja kati ya mabeki vitasa mno Simba wameweza kunasa saini yake. Mmoja kati ya beki bora, alikuwa beki bora wa ligi pale SA 21 ambayo iliwafanya Mamelodi Sundowns Masandawana hawa kuvutiwa na kwenda kumsajili Simba wanaye kwenye mikono yao. Bwana, nikwambie kwanza sio mchezo. Mchezaji ambaye amewahi kupita Mamelodi Sundowns, tena Mamelodi walimsajili kama mchezaji bora, beki yani bora. Simba wamelamba dume. Katoka Chemalon, katoka Mohamed Hussein Zimbwe, kinaingia kitasa ambacho kiliwahi kuwa beki bora ndani ya SA. Lakini SA hapo hapo katika timu ya Mamelodi Sundowns wao wakamtoa kwa mkopo na amecheza nusu mkopo pale nchini ya Israel katika moja kati ya club kubwa ambazo ziko Israel pale inaitwa Maccabi Petah, ametumika pale. Taarifa rasmi inasema kama hivi: Simba wamefanya usajili wa beki wa kati wa Mamelodi Sundowns Rushine De Reuck mwenye umri wa miaka 29 kwa mkataba wa mwaka mmoja. Bado miaka 29, yani bado kabisa, yani bado ataendelea kutumika sana ndani ya Simba kwa sababu kwa mpira wa sasa hivi kwenye mabeki mpaka miaka 35 34 anaweza akacheza ndani ya Simba Sports Club. Yani huo mwaka mmoja inaweza ya kwamba wakampa mmoja, wakiona kwamba mzee yuko vizuri anakiwasha, wanamuongezea nyingine. Sasa beki huyo mwenye umri wa miaka 29 aliitumia kipindi cha nusu msimu uliopita kwa mkopo katika klabu hiyo ya Maccabi Petah ya Israel, ambapo alishiriki katika michezo minne na sasa ataanza safari mpya baada ya miaka minne ndani ya Sundowns. Yani ndani akiwa mchezaji kama wa Mamelodi Sundowns amecheza kwa misimu minne. Unaweza kuona kwamba Mamelodi mchezaji mzuri, kama angekuwa mbovu asingemshikilia kwa miaka hiyo minne. Alikuwa ni chuma kweli kweli, na ndio maana pia miaka yote hiyo wakawa naye. Lakini alijiunga na Masandawana kama beki bora wa msimu, nilikwambia hapo mwanzo, wa ligi kuu soka ya Afrika Kusini akiwa na timu ya Maritzburg United mwaka 2021 ambapo alikuwa akifanya kazi chini ya kocha mkuu wa sasa wa Simba Fadlu Davids. Hey, Fadlu Davids. Huu ni usajili ambao kwa namna moja ama nyingine kwa asilimia kubwa atakuwa kocha Fadlu Davids atakuwa ameshawishi kwa ukubwa zaidi viongozi wa Simba ujio wake, kwa sababu alishawahi kuwa chini ya Fadlu Davids. Kama taarifa za hivi karibuni ambazo zinathibitisha ya kwamba usajili wa Simba mwaka huu kwa asilimia kubwa utakuwa unasimamiwa na kocha Fadlu Davids. Yani Fadlu Davids ndo kaambiwa, bwana, fungu hili hapa, chukua wachezaji ambao unaona watakuja kuisaidia Simba na kuirudisha Simba ile ambayo ndani ya miaka minne imekuwa hohehahe iweze kurudi na kuja kufanya makubwa ndani ya Tanzania na kwenye michuano ya kimataifa ambapo Simba wanakwenda kushiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika 25 26. Fadlu Davids kaanza kwao, wanakwambia kwamba faida Ni kwamba kocha anamfahamu. Kwa hiyo kocha wa Simba Fadlu hawezi kuleta mchezaji mbaya katika timu yake, yani hawezi kuleta mchezaji ambaye atakuja kumdhalilisha ndani ya timu. Kwa hiyo amemleta huyu bwana kwa sababu anaamini ya kwamba ni kifaa kwelikweli, lakini hata ukiangalia rekodi zake zinambeba. Beki bora 21 ndani ya SA sio mchezo, kaitumikia Mamelodi Sundowns ndani ya miaka 4 sio mchezo, lakini pia walimtoa kwa mkopo Israel, ambao tunaamini ya kwamba moja kati ya pia mataifa ambayo kidogo kwenye mpira wako katika ramani nzuri ya juu. Hii sio mchezo, ni aina yake. Lakini pia beki huyu anatumia zaidi mguu wa kulia. Kwa hiyo watu mbona kazi wanayo. Watu walilalamika sana baada ya kuondoka Mohamed Hussein Zimbwe, lakini pia alivyo taarifa za kuondoka kwa Chamberlain Fondo, wana Simba bado wana maswali vichwani mwao, wanajiuliza sasa hawa wanaondoka, nani anakuja kushika nafasi zao? Sasa nikwambie, kama hivyo unavyojua chuma hiko kutoka Mamelodi Sundowns. Kweli mnyama sasa hivi kaamua, yani ameamua, sio mchezo. Chuma kimetoka SA tena katika klabu ambayo ni moja kati ya vilabu vikubwa barani Afrika, Mamelodi Sundowns, ambaye juzi kati tu walitoka kushiriki vilabu bora vya dunia ambayo ilifanyika pale nchini Marekani. Kwa hiyo ni timu kubwa kupata mchezaji kutoka sehemu kama hiyo. Simba wanataka kujipambanua na kujiuliza maswali kwamba tulikosia wapi misimu minne. Kwa hiyo usajili wa safari hii unaonekana wamejizatiti, japokuwa baadhi ya mashabiki wanazidi kulaumu viongozi wa Simba kwamba wanachukulia poa kwenye usajili, viongozi wengine kama hawafanyi kazi yao ipasavyo ndani ya Simba. Sasa majibu tumeanza kuyaona mapema. Usajili ndio huo, wachezaji wanaingia, na mimi nikwambie tu, sio huyo, vyuma vingi vinakuja. Kuna chuma chengine ambacho nimepenyezewa taarifa zake. Kuna watu wengi watakwenda kuumia baada ya chuma hicho kutangazwa ndani ya Simba. Kuna mchezaji ambaye amefukuziwa mno na vilabu vingine, ikiwepo vilabu vikubwa vingine vya hapa Tanzania. Kwa sababu ukizungumzia vilabu vikubwa Tanzania ni Simba, Yanga, Azam. Sasa hawa majiant wawili wakubwa walimtaka mno, lakini mchezaji huyo kaichagua Simba. Na tikufikie tu Elie Mpanzu ni wa Simba. Kwa hiyo Simba wameianza kazi. Mfuatiliaji Bado TV, unaweza kuacha komenti yako hapo kwa stori hizo ambazo tumezungumza baada ya usajili wa beki huyo kitasa kwelikweli kutia saini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nadhani Simba aina gani unaenda kuiona msimu ujao? Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.